Uislamu unasemaje? Labda mtu alikuwa na mwanamke wake anaishi naye, hajamuoa lakini wanaishi, labda akaamua asubuhi ameamka tukafunge ndoa. Uislamu umefundishaje?
Vikifatwa taratibu na sheria, ndoa inaswihi.
Maana
Ukifata taratibu na sheria, ndoa inaswihi.
wengine sijui nasikia wanaambiwa sijui watengane siku 40,
Hapana iko kitu, ukifata taratibu na sheria, ndoa inaswihi.
Hamna kutengana siku 40.
Wala hamna kutengana. Mmemaliza pale wenyewe, bwana, sisi bwana tumeamua kutubia kwa Mwenyezi Mungu, tunafunga ndoa, baba awepo, walii, muolewa, muolewaji, mahali itoke, matamko mawili, mashahidi, mchezo umeisha.
hata kama jana usiku alilala kazini.
Vyovyote itakavyokuwa. Unajua kuna watu walikuwa wanafanya ugumu katika Uislamu wakazania kwamba wanasababishia watu wasifanye madhambi. Mtu alikuwa anasema janaba alitoki kwa siku 40.
Okay.
Lakini yule mtu alikuwa anafanya vile kwa malengo kwamba muogope kuzini, kwamba siku 40 mtakosa kuswali.
Okay.
Lakini kumbe sasa hivi ndio imekuwa mtu akishazini anakaa siku 40 afanyeje? Haswali. Wakati ukishafanya lile tendo lile, ukishaoga mchezo umefanyaje? Janaba imetoka, unaendelea na mambo yako na kule ushapata mizambi yako.
Na kuhusu ambao wanatumia bangi, unaambiwa sijui inakaa siku kichwani siku 40 au,
Okay.
Haiwezi kukaa siku 40 bangi. Bangi ni pale inapotoka tupe yale basi. Yaani kama pombe vile ndio vile vile, wote mfano mmoja tu, wote vile vile.
Kishakuwa timamu, kisharudi timamu ndio hivyo.
Utapata dhambi kwa kile ulichokifanya na utapata thawabu kwa ulichokifanya.
lakini watu pia wanapotosha, wanasema mtu akivuta bangi basi siku 40 tu basi haruhusiwi.
Ndio mimi nakujibu sasa, haiwezekani kwa kitu watu walifanya hivyo kuwaogopesha watu wasivute bangi watakosa kuswali, lakini kumbe ndo wamesababishia mtu akishafanya lile jambo aswali mpaka siku ngapi? 10, sijui 40, kumbe ndo waliwakosesha. Sijui umenielewa?
Hata kipindi cha kufunga kile unasikia siku hizi bwana hakuna wafungaji. Mtu amezini labda wiki iliyopita, leo anaanza kufunga. Utafungaje wakati ulizini?
Hapana, iko kitu. Ndio maana kule tumewekewa mizani ya kupima mema na mabaya. Kuna mema na mabaya yatapimwa. Sijui umenielewa? Mema, kuna pepo juu anaingia wasiokuwa na madhambi, ndio Mtume Muhammad, na kuna pepo tutaingia wenye madhambi. Kwa maana wenye madhambi sikusudii madhambi yetu yatakuwa makubwa. Yani tutapimwa mema yetu na madhambi. Kwa hiyo madhambi tunayo, lakini mema yetu yamekuwa mengi kuliko nini? Madhambi. Kuna peponi na sisi tutaenda mema yetu yakiwa mengi, lakini madhambi tumefanya.
Okay. Asante sana shehe wangu, kama una lolote la kumalizia unaweza kumalizia.
Mimi sina subscribe hapo ili uendelee kula vitu vitamu tu inshallah.